Yo, hii ni nyingine tena mtu wangu, kama kawaida, this is Hams Munga the Multi Talented, uko ndani ya Radio Kaya Digital, ama ukisema ukipenda unaweza ukasema Radio Kaya YouTube channel. By the way, this is Radio Kaya Digital and this is how we do it. Nimefanikiwa kupatana na msanii fulani amazing hapa, tutakuwa tunaweza kupiga naye story. Anakwenda kwa jina Trillionaire. Jamaa na hela huyo, lazima nigawie hela mbele ya kamera. Inakuwaje mzee baba?
Yo, kizazi sana mbona fuli.
Kila kitu fresh.
E bana.
Trillionaire.
Yeah.
Una hela mwanangu?
Hela lazima ziwe zipo bwana, hata kama sio nyingi vile, lakini
Kama ngapi hivi?
Hiyo sasa itakuwa ni siri. Usifanye mpaka sasa tukataka kutafuta Tulengwe na matoa hapo, itakuwa ni issue zingine, sio poa.
Watu wakaanza kuvamiwa. Alright, Trillionaire ni rapper.
Yeah, Trillionaire ni rapper, vile vile wanajaribu pia kusing, lakini Trillionaire ni, yani ni rapper. Yep.
Okay, foundation ya Trillionaire ikoje, labda pengine kujenga jina mpaka sasa?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tuweze kusema hivi kwa sababu pale ambapo nimetoka na kwenye ambako naelekea ama na kwenye ambako tayari sasa nimefika. Mambo yani naweza nikasema alhamdulillah.
Ni hatua.
Eh bana.
Okay.
Yep.
Ulianza lini mziki bro? Kwa sababu sijaanza kukujua leo, nina miaka kadhaa.
Yeah, tuseme rasmi mziki 2017 hapo mpaka sasa hii, so
Okay. Probably ama takriban miaka 5 hapo ama 6 tuseme.
Yeah, exactly.
Safari yako mpaka sasa hivi unaipataje pataje?
Mimi naweza nikasema pia alhamdulillah tena kwa sababu kuna yani naona kuna yani naenda na mwelekeo mzuri, naweza nikasema hivyo. Yeah, hivyo tu.
Bro, tunaenda moja kwa moja. Najuaga siwezi nikakuuliza maswali mengi kuhusu introduction ama background yako kwa sababu wewe si msanii mdogo. Ni msanii ambaye umebobea, watu wanakufahamu, watu wanakuelewa. Kuna tuma kwamba bro unaimba kama Darasa. Jamaa fulani MTZ hapa hivi. Vipi, unazungumzaje swala hilo?
Yeah, wengi sana washenambia sana, ni hata comment nyingi sana ambazo mtu yote anapocheki kazi zangu ambazo nazidondosha, comment nyingi sana huwa zinakuja, mtu anasema Darasa wetu wa Kenya huyu, umeona. Lakini mimi naamini I think ni kutokana na kwa kuwa yule ni mentor wangu, ushapata. So naamini hiyo ndo ni kitu ambacho amenifanya mpaka sasa, kama pengine kuna lines fulani ama flow fulani ambayo nikiichana ina sound kama mtu fulani. Najua haitakuwa exactly hivyo, lakini kuna venye yani, au sio? Yeah.
Okay. Na labda pengine ulichukuliaje, ulichukulia positive ama negative, ama pengine unadhani kwamba wewe kuimba kama Darasa kwako imekuongezea hatua?
Mimi naweza nikasema kuimba kama hiyo pia imeniongezea hatua. Si kwamba ati nilikuwa nasema ati iwe hivyo, lakini kwa kuwa ni imekuwa hivyo tayari, mimi naweza nikasema pia fresh tu. Maybe pengine ningelikuja kama kimimi, pengine kuna baadhi ya watu pengine hawangenikubali, ushaona. Lakini pengine kwa kuwa yule jamaa manake yeye ndo amenifanya mpaka sasa mimi naweza nikachana poa, nikaandika mwenyewe lyrics zangu vizuri na kila kitu kikakuwa sawa. So inamaanisha yule jamaa ni mtu mwingine smart sana na ni mtu mwingine poa na ame inspire watu, au sio?
Wewe hukuchukua muda gani kuandika wimbo complete?
Mimi bro, mimi huwaga naenda tu na mzuka tu, vibe tu. Mi hati kwa muda kidogo mimi naweza nikakufanya kitu kizuri sana na wewe mwenyewe ukajua, huyu jamaa kwani alichukua muda gani huyu akachora hii ngoma namna hii, na kumbe tu ilikuwa tu kwa muda kidogo. Mimi naendaga na vibe tu hivyo yani.
Right. Okay. Kuna ngoma fulani ambayo ilikuja ikatrendi sana, Mungu ana sababu. Hebu zungumzia kidogo hii ngoma.
Mungu ana sababu. By the way, Mungu ana sababu. Tuseme salute sana kwake hiyo ngoma, yani salute, yani naipatia salute sana. Mungu ana sababu. Manake the time ngoma yetu tumeifanya na Moztach, tushadondosha tukaidondosha. Mazee, yani kuna zile feedback ambazo unazipata, yani inakuwa maridadi, hata wewe mwenyewe unajua yeah, nimefanya kitu hapa, nimefanya kitu, na still ni tunaweza kusema tu shukran kwa Mwenyezi Mungu, tunaweza kuregesha hizo shukran kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wewe ni supporter sana wa Ruto?
Si kwa nini unauliza hivyo?
Nauliza tu bro.
Msimonga.
Nasikira huo huo.
Nauza kunani? Nangwa ni baba. Ni Ruto, ni Ruto.
That's why ikabidi nikuulize kwa sababu ya hii ngoma.
Yeah, okay. Naweza nikasema yeah, mimi ni fan wale jamaa. Yep, hivyo.
Alright. Okay, sawa, acha tusizungumzie sana siasa bro. Kuna kitu kinaitwa bifu kaa kwenye mziki. Vipi, ushaijikuta kwenye bifu na msanii yote labda?
Mimi kiukweli naweza nikasema hamna, sijai, pengine kwa mtu mwingine ambaye mimi sijaifanya beef na mtu yoyote, kwa sababu mimi naamini hata beef mazee, sasa tunafanya na beef nini? Sisi tunang'ang'ana na maisha yetu, sio tunapigana na matumbo yetu. So haina haja tu tufanye mabifu nini na nini. Kwa hivyo hapo mimi sijaifanya beef na mtu.
Alright.
Pengine mtu awe yuko nyuma huko, au sio, ndo ana beef na Trill Trillionaire, lakini mimi niko peace.
Hamna. Alright. Na vipi labda pengine ushawahi amini kiki kwenye kusambaza mziki wako?
Okay, mimi naweza nikajizungumzia nikasema mimi sija believe hizo kitu kwamba kufanya kitu fulani ndo yani unaweza. Mimi siko huko, lakini naamini kuna watu wengine wanaona ukifanya kitu kama hicho push. Naamini kwamba wakati wote tunapofanya kitu kizuri ni kitu kizuri na kinaenda. Ya hivyo mimi naamini hivyo. So si lazima kick, lakini wewe mwenyewe ukijitahidi kufanya kitu kizuri basi naamini cheki kitatoboa.
Right.
Yeah.
Kuna wasanii pale nje ambao unatamani sana labda siku moja huwezi kuwa kama wewe. Ushauri wao kwako ama ushauri wako kwao ni gani?
Mimi naweza nikasema wasikate tamaa, kwa sababu huenda ikakuwa pengine siku yako ni kesho au kesho kutwa ama hiyo kesho nyingine na hiyo nyingine tena usiku ndio ikakuwa ni siku yao, alafu wao wamekatisha leo. Kwa hivyo wasikate tamaa. Yeah.
Right. Tuzungumzie kwenye recording label, labda pengine uko kwa management ama ikoje?
Mimi naweza nikasema niko kwa management, yeah, ambao sasa yani tuseme studio ndo ambayo imenishikilia. So nashukuru kwa hivyo na kwa hilo, na big up sana kwa Moztach. Ni jamaa langu la nguvu sana, yani namheshimu sana na big up sana kwa sababu yale mawe ambayo tukikaa sote tuna, yani kiufupi yani sisi siku hizi yani kiufupi yani tuna chemistry yani baina ya mimi na Moztach kuna venye yani once yani ni maunyama, kuna maunyama fulani the time tunapotaka kufanya kazi. Mazee ule jamaa yani tuseme damu yani zimekamatana yani ile poa. So respect kwa Moztach, mimi nam respect sana huyu jamaa. Yani ni mkubwa, yani hatari, maunyama, jini mkali.
Alright. Kwenye recording label yako ama yenu, sasa hivi mko wasanii wangapi pale pengine?
Naweza sema tuko wangapi? Tuko wanne. Lakini tuseme wawili, tuseme mimi na Timasi ndio kwanza. Kuna, unajua katika kila nini mikataba ya studio kuna venye ambavyo wao tumewekewa, tumepangiwa, kuna hivi hawa jamaa wako hivi, kwanza hawa ndo wafike pale stage fulani, kwanza vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wengine ambao wawili wako nyuma hivyo. But kwa sasa hii sisi tuko kama wawili ambao sasa ndo tuna bendera tunaipeperusha.
Alright.
Yeah.
Bro, uko TikTok?
Mimi niko TikTok.
Unaonaje mtandao wa TikTok labda?
Mtandao wa TikTok uko vizuri kifupi. Yani mimi naweza nikasema uko vizuri kwa kulingana na vitu vyangu nilivyovibwaga vikatrend huko. Mimi najisikia vizuri sana, so TikTok iko poa.
Vipi, labda pengine ushawahi slidiwa inbox pengine na wale ndugu zetu wenye jenda tofauti?
Hizo ni vitu vya kawaida, mtu anaweza akakuinbox hapa vipi nini nini, ona vitu kama hivyo. Lakini sasa sisi wenyewe tunajiheshimu na tunajua kwa nini tunabidi tunaongea nao na tunabadilishana mawazo. So vitu kama hivyo lazima tujue kuvihandle sisi watu kama watu wazima, au sio? Yeah.
Alright, inaaminika kwamba wasanii wengi sana sio rahisi kuona kutulia na mke mmoja. Usemi
Mimi naweza kusema ni rahisi. Inategemea, yani inategemea kwa sababu kuna mtu yeye akajisikia pengine kuhang sana na madem, lakini mimi naona tu haina faida yote mwisho wa siku yani check hii inatoka katika moyo wangu, au sio?
unaongea kweli kisha.
Lakini kiupande wangu mimi naweza nikasema mimi yani nikiona mtu mmoja tu fresh, mimi poa tu, as long as namheshimu ananiheshimu, basi mbona fresh. Yeah.
So ni text gani ya mwanadada ambaye akikutumia hasa mtu ambaye humjui hawezi jibu?
Text ambayo siwezi jibu ya mwanadada ambaye amenitumia. Sijui kama ni text gani hapo siwezi jibu.
Alright, sasa hivi tu mbali na mama mzazi, mbali pengine na ndugu zako ama mbali na familia pale, nikwambie utaje jina la mwanadada mmoja, utataja nani?
La mwanadada mmoja mimi naweza nikamtaja marehemu mamangu.
Nasema mbali na family members.
Family.
Yeah. Unajua na kucheki sasa hivi pale unamkazia yani.
Sikia. Sio hivyo. Hata wewe mwenyewe pia huwa hawaga apendagi sana mambo Social media sana, so yeah.
Hawezi kutaja.
Yes.
Asante sana. Bwana, tunazidi kusonga naye Trill hapa, lakini pia nadhani kwamba tusiprolong sana kwa sababu pia muda wetu mchache mno. Hivyo basi itakuwa naweza kutuambia tu tumalizie malizie bro. Kwa sababu kuna part entertainment, lakini a bit of it kidogo umeikwepa kwepa, lakini waambie watu wanakupataje pale, alafu nicheki kama nitafika kwenye entertainment kidogo tucheke cheke.
Oya bwana, mimi napatikana katika Instagram, nitafute kama Trill Trillionaire, sio? And then Facebook nitafute kama Trill Trillionaire, Morris Trillionaire, Trill Trill, au sio? Hapo na account kama tatu. Then TikTok Trill Trillionaire kama kawaida. Twitter waga siko busy nao sana vile, lakini huko pia ni Trill Trillionaire. So ni follow, ni kufollow back, au sio? Tuzidi kubadilishana mawazo. Alafu pale kwa YouTube nitafute kama Trill Trillionaire.